Sisi 2027 mbali sana. Tuna mwakani Januari tuna AFCON, ndio mwanzo tunaanza. Kwa hiyo mbali ya matayarisho ya viwanja, serikali imegarantii na timu lazima itengenezwe. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza angalau Januari itakapokuwa kwenye AFCON ya Ivory Coast, tusiishilie group stage, twende mbele zaidi. Lakini kama mmemsikia waziri kwamba 2025 Morocco pia tuwepo. Kwa hiyo utengenezaji wa timu unaanza sasa hivi, na tayari kuna mapendekezo yetu ya matayarisho ya timu tutawasilisha leo wizarani. Mheshimiwa Waziri katuambia tumpelekee ili tuweze kuangalia ni jinsi gani tutafanya ili tuweze kufanya vizuri kwenye AFCON. Lakini tunajua kabisa mwezi wa 11 tuna mechi mbili za qualifier World Cup. Kwa sababu pia sasa hivi yale magrupu yaliyoko, wa kwanza kwenye grupu anaenda moja kwa moja World Cup. Alafu wale namba 2 best wa 4 wanacheza kutafuta yule mwingine ambaye atacheza playoff na nchi za Oceania, kwa maana Australia, New Zealand na kwenye visiwa kule vya Papua New Guinea. Kwa hiyo yote hayo tunaanza sasa, na huu mwezi Oktoba tuna FIFA dates ambazo tutacheza mechi mbili za kirafiki kama kalenda inavyotuhitaji. Ndio matayarisho hayo tunaanza. Kwa hiyo tusiseme kwanza 2027, tuseme kwanza mechi za Novemba, alafu tu kwenye AFCON ya 2024 Ivory Coast ambayo ni ya 23, COVID ile ilisababisha isogee kidogo. Alafu kuna 25 Morocco tuwemo. Kuna qualifiers zitakuwepo tuwemo. Sasa hiyo ya 2027 tayari wakati huo tayari tushakuwa sisi na uzoefu wa kucheza AFCON. Kwa hiyo ni mijadala mingine tutaangalia sasa, labda sasa hapo ndo tutahangaika sasa nani acheze, wachezaji nini, na kama serikali itaridhia maombi yetu kwa ajili ya wale Watanzania wenzetu ambao wako nje kule, kwa sababu sheria ya FIFA haizuii hata kama mtu ana passport tatu, inazuia tu kama akishacheza timu kubwa ya taifa, lakini kama hajacheza anaruhusiwa hata kama ana passport nyingine. Sisi ndio sheria yetu hairuhusu, na hii sheria imetungwa kwa nia njema kabisa, na tunaomba ikiwezekana ipungue makali pia, lakini kwa nia njema isije ikaathiri lile lengo ambalo lilisababisha tuzuie. Tutapeleka mapendekezo yetu kutokana na mapendekezo ya kocha kwa waziri, na waziri atawasilisha katika sehemu zinazohusika na baadaye kuweza kupata majibu mazuri.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.